Sio kufanya, sio kusema wewe ni nabii. Kuabudu Yesu sio kusema wewe ni prophetess. Kuabudu Yesu sio kusema unajua praise and worship. No. Roho yako iko aje na Mungu? Roho yako iko aje? Oh Jesus. Kuna watu wameshajitoa waabudu Mungu kila wakati kwa mateso yao. Thank you Jesus.
Amen.
Karibu Baba Sophie. Haleluya.
Amen.
Kuna watu walikuwa wanasema wanaenda kuisha, lakini kwa ile machozi unaolia kila wakati unaita Mungu, pale hawakuoni, pale hawajui unaombaje, hakika Mungu anaenda kujibu majibu yako.
Amen. Amen.
Na ninashukuru Mungu sababu sio mwanadamu. Mungu ni Mungu mwenye uhai. Mungu ni Mungu ako na Roho Mtakatifu, sio mtaka kitu.
Amen.
Oh Jesus. Unaweza ufanye urafiki na watu wa kutaka kitu, lakini ukikaa ndani ya Mungu Mtakatifu, mwapendo, maisha yako inaenda kuinuliwa.
Amen.
Hey, Jesus.
Hallelujah.
Wakaendelea na kumjibu. Tuendelee tu na neno. Oh Jesus. Na maandiko ya Mungu inasema ile hapo 13 amea indi inywe mwĩasya nyie nĩ nyaũ? Na Simioni Petelo asũngĩa na asya, we nĩwe Kristo mwana wa Ngai ũla wĩ thayũ. Haleluya.
Amen.
Simeoni alikuwa pale na Yesu akawauliza tena wote, nyinyi mnasemaje kwa maisha yangu? Mimi ni nani kwenu? Hey. Naye Petelo hakungojea, akasema kwa haraka, wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya, aliye uhai.
Amen.
Thank you Jesus. Hakutaka mwingine atangulie kwa majibu. Mpendo, kuna maswali Yesu anakuuliza. Hey.
Mm.
Yesu anakuuliza maswali, anakuuliza yeye ni nani kwako? Jesus. Unasema Yesu ni nani?
Amen.
Yesu anakuuliza wewe unasema ni nani kwangu? Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wanataka waambiwe wamerogwa na nani. Kuna wengine wanataka waambiwe nimeona hii, lakini Yesu anataka umtambue na yale ingine itakufuata.
Yes.
Oh Jesus.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Wakaulizwa, mnasema mimi ni nani? Petero akasema, wewe ni Yesu mwana wa Mungu aliye uhai. Thank you.
Mm.
Na Yesu asũngĩa na amwĩa, wĩ mũathime we Simioni mwana wa Yona, nĩkwĩthĩwa mwĩĩ na nthakame itina itikwonetye ũu, ĩndĩ nĩ Asa wakwa ũla wĩ ĩtunĩ. Haleluya.
Amen.
Yesu asisya Simioni mwana wa Yona akamwambia, hakika umebarikiwa wewe, sababu ile unatoa hukutoa kwa mwili na damu, lakini umetoa kwa Mungu aliye uhai. Thank you Jehovah.
Amen.
Wapendwa na kuambia utaenda kusaidika kwa kukaa ndani ya Roho Mtakatifu, lakini sio kukaa kwa mwili. Oh.
Amen.
Kuna watu wanakaa kwa mwili, hata kama unaabudu kila siku, itategemea uko kwa mwili ama uko kwa roho.
Mm-hmm.
Unaweza kuona mtu ameabudu miaka, ameabudu, anaenda katoroni, anaenda anakaa kwa mlima, anaingia hapa kila siku, lakini mwili uko juu ya Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Kubali Roho Mtakatifu akutumie.
Amen.
Petero alitumika na Roho Mtakatifu, hakukubali mwili umtumie. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sio ati wewe uko na cheo kwa kanisa, sio ati wewe ni wa praise, sio ati wewe ni wewe unaongoza wa mama, lakini Yesu anataka mupatie roho yake.
Mm-hmm.
Yesu akiangalia kiwango chetu atakuta hakika sisi ni watu wa mwili.
Mm.
Oh. Haleluya.
Amen.
Yesu anataka tumjibu kutoka rohoni kwa Roho Mtakatifu, lakini sio kwa mwili. Petero alijibu, ona vile Yesu alibadilisha maisha yake.
Mm.
Kuna maisha inaenda kumbadilisha siku ya Leo. Kama wewe uko kwa Roho Mtakatifu, kuna maisha inaenda kubadilishwa, kuna majina inaenda kubadilishwa, kuna heshima unaenda kupata, unaenda kupokea siku ya leo.
Amina.
Oh Jesus.
Yes.
Haleluya. Maandiko inaendelea kusonga. Na Yesu asũngĩa, "Wĩ mũathime we Simioni mwana wa Yona, nĩkwĩthĩwa mwĩĩ na nthakame itikwonetye ũu, ĩndĩ nĩ Asa wakwa ũla wĩ ĩtunĩ. Nakwa nĩngũkwĩa kana nĩwe Vetelo, na ĩvianĩ yĩĩ ngaaka ĩkanisa yakwa, na mbingĩlo sya vala maveva ma akw'ũ mekalaa.